Nzuri sana, tuwapigie makofi. Sasa tupigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya, haleluya, amen, amen. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali usiniambie bye bye, niko hapa. Amen. Asanteni sana, tupate viti vyetu. Amen. Jina langu naitwa James Mutunga, nimeokoka na mpenda Yesu, na niko hapa kukuletea neno la siku ya leo. Na kabla sijakuletea neno, ningependa kusema ni asante sana kwa Mungu sababu ya kunipatia wakati huu kusimama mahali hapa. Nasema ni asante pia kwa mtumishi wa Mungu Reverend Julius Musimi kunipatia hii nafasi niweze kuhudumu siku ya leo. Alafu ningependa kukaribisha kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa na ni mgeni, karibu sana watumishi wa Mungu wale tupo ndani ya nyumba. Mungu awabariki sana. Acheni tukasikie kutoka kwake asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa sisi zote. Sitachukua muda mrefu kwa sababu tuko nyuma ya wakati. Haleluya. Kwa hiyo nitaenda tu straight kwa neno na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Wale tulikuwa hapa Jumapili iliyopita, nilianza ujumbe ambao ni ujumbe wa muhimu sana kwetu kama watu wameokoka na wale ambao wanatamani kuona mafanikio katika ufalme huu wa Mungu, na wale ambao wanatamani kuona Mungu akitimiza kile ambacho aliahidi kwa maisha yao. Nilianzisha ujumbe ulio na kichwa nguzo tatu za maombi. Nguzo tatu za maombi, three pillars of an effective prayer. Na ningependa nifanye tu recap kwa wale ambao hawakuwa Jumapili ili tuweze kusonga pamoja. Nilianza kusema ya kwamba maombi ni moja ya kanuni ambazo hufanya kazi kwa ufalme wa Mungu. Na kwa sababu ni kanuni ama principle ambayo hufanya kazi kwa ufalme huu, lazima Wakristo waweze kuifuatilia, kwa sababu wakikosa kuifuatilia hawataweza kuona mafanikio na hawataweza kufurahia wokovu wao. Na kwa hivyo nikasema tunastahili kulishika vizuri na kuhakikisha kwamba imemea mizizi kwetu ili tukaweze kuona mafanikio. Niseme ya kwamba maombi ni njia ya kuongea na Mungu. Na nikasema ya kwamba Mungu, jambo la kwanza ambalo alitaka kurejesha wakati mwanadamu alifanya dhambi pale katika shamba la Edeni ni kurejesha ushirika. Na nikasema ya kwamba pasipo na ushirika basi kuna mambo hayatafanyika. Na sisi kama Wakristo, sisi kama wana katika ufalme wa Mungu, Mungu ni baba yetu, na mtoto ama mwana lazima awe na ushirika na baba yake. Akikosa kuwa na ushirika na baba yake, inamaanisha kutakuwa na upungufu ama mawasiliano yatakatika. Na nikasema ya kwamba jambo la kwanza ili maombi yetu yaweze kutuzalia matunda, lazima tuweze kudumisha ushirika wetu na Mungu. We must ensure that there is what we call intimacy with God, a close relationship with our God. Na kama hakutakuwa na that intimacy, maombi yetu yatakuwa na shida, kwa sababu itakuwa ni kumwita mtu ambaye ako mbali sana na hataweza kukuitika, na kama ataweza kukuitika basi itachukua muda. Nikasema kama unataka maombi yako ama maisha yako ya maombi yaweze kuwa na urahisi, hakikisha ya kwamba umedumisha ushirika wako na Mungu. Na kudumisha ushirika wako na Mungu ni kuhakikisha ya kwamba umemtii, Umefuata amri zake, umefuata neno lake. Tukasoma James ambapo ilituambia kwamba tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Unapomkaribia Yesu Kristo naye anakukaribia. Kwa hivyo anangoja wewe uchukue hatua ya kumkaribia, na ukimkaribia naye atakukaribia. That is James chapter number 4 verse 8. Nikasema draw near to God and he will draw near to you. Na kuna mambo tuliongea pale, tukasema ya kwamba tunastahili kuhakikisha mikono yetu ni safi, tunastahili kuhakikisha mioyo yetu iko sawa, ili tuweze kudumisha ushirika wetu na Mungu. Mikono inaweza chafuliwa na matendo maovu. Unapofanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, mikono yako inachafuka. Unapoweka vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa moyo wako, moyo wako unachafuka. Na maandiko inatuambia kwamba heri walio na moyo safi, kwa sababu hao watamuona Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kama tunataka kumkaribia Mungu, lazima kwanza tuangalie mikono yetu ni safi, na kama ni safi, tuangalie tena mioyo yetu iko katika hali gani, na kama haiko sawa, maandiko yanazidi kutuambia kwamba damu ya Yesu pale Kalvari inatiririka na iko na uwezo wa kuosha kila aina yote ya uchafu. Bwana Yesu atukuzwe. Na basi nikasema, unapodumisha ushirika wako na Mungu, maombi yako yatakuwa rahisi. Tukasoma John chapter 15 verse 7 ya kwamba mnapoomba Mungu atasikia maombi yenu, atawajibu. Jeremiah chapter 33 verse 3, mnapomuita Mungu atawasikia na atawaonyesha mambo makubwa hata mengine hamjawahi fikiria. Tukasoma Isaiah chapter 65 verse 24 ya kwamba kabla hamjamuita, kabla hamjamuomba Mungu atajibu maombi yenu. Wapendwa, tunastahili kufika kiwango hiki ya kwamba sio lazima ung'ang'ane sana kwa sababu ya kutaka vitu kwa Mungu. Ukionekana uko kwa maombi, umefunga, umesimamisha mambo yako ili uweze kumtafuta Mungu, haumtafuti kwa sababu ya vitu, unamtafuta kwa sababu unataka uweze kudumisha ushirika wako na Mungu. Imefikia wakati ambapo ukiona ndugu analia sana kanisani akiomba, ni vitu anaitisha. Ukiona dada analia sana kanisani, ni vitu anaitisha. Lakini Mungu anataka tutoke kiwango cha kuitisha vitu, tuingie kiwango cha ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiingia kwa hicho kiwango, tutaona vitu vikitendeka hata kabla ya kumuuliza ama kumwambia atende. Isaiah chapter 64 verse 24. Kwa hivyo wapendwa, ushirika wako na Mungu ni muhimu sana kwa maisha yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ningependa nilete another pillar or the second pillar, that is praying with power, kuomba kwa nguvu. Na ningependa kusema hivi wapendwa, hii nguvu ninayoongea hapa si kuomba ukirusharusha mikono ama ukipigapiga makofi, na sisemi kwamba mambo haya ni mabaya unapoomba, lakini ile nguvu ninazungumzia hapa ni nguvu ambayo inatoka ndani, ni nguvu ambayo iko ndani yako, na hii nguvu hatuwezi tukapata mahali pengine, tunaipata kwa Roho wake Mtakatifu, tunampata kwa Roho wa Mungu, the Holy Spirit. Huyu ndiye anatupatia nguvu. Hatupewi nguvu na chakula. Tunapoingia kwa maombi, hatutegemei nguvu ya chakula, hatutegemei our muscles. Hapana, tunategemea nguvu ya Roho Mtakatifu. In the book of Acts chapter number 1 verse 8. Ningependa tuende pale wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Acts chapter 1 verse 8. Kuna kitu Mungu anataka tuweze kuona pale. Verse number 8 inasema, "But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem And in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Jesus now ascends to heaven. Let me reach there. That Yesu Kristo kabla ya kuenda ama kupaa kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba msitoke Jerusalem kabla ya kupokea nguvu kutoka juu. Aliwaambia ya kwamba mtakapopokea hizi nguvu zitawasaidia, zitawafanya muwe witnesses. Yaani mtaenda mkiambia mataifa kuhusu matendo yangu makuu, mtaelezea wengine matendo makuu ambayo nimeyatenda kwenu na yale nimetenda kwa mataifa. Akawaambia ya kwamba mtaanza kufanya mambo haya in Jerusalem. Hapa sasa ni mahali ambapo unaishi, pale nyumbani kwako, hapo kwa kijiji chenu. Unapopokea Roho Mtakatifu hauwezi ukanyamazia matendo ya Mungu. Na kile ambacho wapendwa, unaona wapendwa wameacha kushuhudia makuu ya Bwana. Siku hizi watu wanajipiga kifua wakionyesha vile wamesoma, wakionyesha vile wamekuwa na pesa, wakionyesha vile biashara zao zimenawiri na kuanza kuleta mazao. Ni kwa sababu hawana Roho wa Mungu ndani yao. Roho wa Mungu akiingia ndani yako anakupatia nguvu ya kuelezea wengine kile ambacho Mungu amekutendea, na unaelezea ama unawaambia kwa njia ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba mtaanza pale Jerusalem, mtaingia Judea, mtaenda Samaria na hata mtaenda kwa mataifa. Judea inaelezea kwamba ukitoka kwa your family utaenda kwa your village, utaenda kwa your nation na utaenda kwa mataifa ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu hata mahali tunafanya kazi haijulikani kana kwamba tumeokoka, haijulikani kwamba tumeokoka. Watu wamekalia wokovu, wanasema mimi nimeokoka tu chini chini, wokovu ni ndani ya Roho. Hapana, maandiko yanasema ya kwamba mtakapompokea Roho wa Mungu, you will become my witnesses. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hamtakuwa na Roho wa Mungu, basi hamtaweza kuendelea kwa maisha yenu ya wokovu. Na maisha yako ya wokovu lazima kuwe na maombi ndani. Haleluya. The answer and the impact of your prayers is determined by the intimacy you have with God and how much power you carry. Yaani kujibiwa kwa maombi yako mpendwa kunategemea kile nimesema, ushirika wako na Mungu. Na jambo la pili ni nguvu gani iko ndani yako. Jambo la kusikitisha sana ni kwamba wengi wetu wako kanisani, tuko kanisani, lakini hakuna nguvu ndani yetu. Na ndio maana maisha ya maombi imekuwa ngumu. Wapendwa, lazima tutamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu hata ndoa kama hii inafunganishwa leo haiwezi ikaendelea bila nguvu za Roho Mtakatifu. Wale ambao wamefanya ndoa na wako kwa ndoa kwa miaka kadhaa watakuambia, mimi sina hiyo experience, I'm looking forward to that. Lakini nimesikia wengi wakiongea ya kwamba kuna matatizo, kuna mambo mengi, kuna vikwazo, kuna milima, kuna mabonde, lakini wale ambao wako na nguvu za Roho Mtakatifu hakuna kitu ambacho kitawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu akawaambia, mtakapompokea Roho wangu atawafunza yale ambayo niliwafunza na atawakumbusha kama mtasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kwa mambo yale ya kawaida mpendwa, hautaweza kung'ang'ana, kwa sababu you have another power that is emanating from within you. Hallelujah. Tukisoma Ephesians chapter number 3 verse 20, naenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Ephesians chapter number 3 verse 20. Huu ni mstari ambao tunapenda kukariri sana wapendwa, ya kwamba najua Mungu anatenda mambo makubwa, atatenda mambo makubwa hata Kuliko vile nafikiria. Lakini kuna mahali ambapo tuwa tunaacha, wapendwa. Hebu tuangalie pale 3 verse 20 inasema, "Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us." Amen. Ya kwamba Mungu ambaye ametuokoa, Mungu ambaye ametuita kwa ufalme wake, ako na uwezo wa kufanya mambo ambayo hatujaweza kuyafikiria, hatujaweza hata kuwa na picha ya haya mambo. Ungeuliza hao wapendwa wetu kama siku moja wataona wameketi hapa na wamevalia mavazi ya bwana harusi na bibi harusi, hawajapata hiyo picha. Lakini Mungu ako na uwezo wa kufanya mambo ambayo hatujawahi pata picha, na anafanya haya mambo kulingana na nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yetu. Ningependa nikuulize swali moja mpendwa, ni nguvu gani inafanya kazi ndani yako? Na kama zile nguvu zinafanya kazi ndani yako ni nguvu zake Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wapendwa, mtu ambaye ameokoka lugha yake huwa ni tofauti na lugha za watu wale wengine. Your language is very different from others, kwa sababu unajua there is power that is in me. Na hii sio nguvu ya ugali, hii sio nguvu ya githeri, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Acts chapter 8 verse 1 to 8. Ningependa tuende pale haraka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba, wacha nianzie mstari wa 5 kwa sababu ya muda. Then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ to them. And the multitudes with one accord heeded the things spoken by Philip, hearing and seeing the miracles which he did. For unclean spirits, crying with loud voice, came out of many who were possessed, and many who were paralyzed and lame were healed. And there was great joy in that city. The sorcerer Simon, when you read verse number 9, there were a certain man called Simon who previously practiced sorcery in the city and astonished the people of Samaria, claiming that he was someone great, to whom they all gave heed, from the least to the greatest, saying, "This man is the great power of God." And they heeded him because he had astonished them with his sorceries for a long time. But when they believed Philip, underline that, when they believed Philip as he preached the things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, both men and women were baptized. Then Simon himself also believed. Oh my God. And when he was baptized, he continued with Philip and was amazed, seeing the miracles and signs which were done by this man of God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari ya Philip. Na wapendwa, tukiangalia Philip, ukiangalia vizuri, utapata ya kwamba Philip hakuwa bishop, hakuwa reverend, hata hakuwa pastor, alikuwa deacon. Lakini kwa sababu alikuwa amejazwa na nguvu ya Mungu, wakati aliingia Samaria, maandiko yanasema ya kwamba aliingia na akahubiri pale na watu wakapay attention, kwa sababu kile ambacho alikuwa anahubiri kilikuwa kinatoka kwa nguvu ambazo si za kawaida. Na kwa sababu kilikuwa kinatoka kwa nguvu, maandiko yanasema ya kwamba watu wakaokoka, na wale walikuwa na mapepo, wale walikuwa na matatizo tofauti, wale walikuwa viwete, wengine hawakuwa wanaona.
Kwa sababu kuna nguvu ambayo ilikuwa inatoka kwa Philip. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huu ni wakati wa kutamani kutembea kwa nguvu za Mungu na kufanya maombi tukitumia nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuombea, anatufunza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anapiga makofi, anaomba, unasikia anakatakata mwenzake, anamvunja, anamharibu, anaharibu biashara yake kwa sababu alimkosea. Lakini ukimkubalisha Roho wa Mungu aombe ndani yako, utaomba ukisema, Mungu, mapenzi yako yatimie, ufalme wako na ushuke hapa duniani, ushuke hapa, kwa sababu unapoomba maombi kama hayo, haya maombi hayatoki kwa akili yako, yanatoka kwa Roho wa Mungu aliye ndani yako. Tumeona pale ya kwamba kulikuwa na mchawi ambaye watu walikuwa wanaamini ya kwamba ako na nguvu, lakini wakati Philip aliingia pale, kwa sababu alikuwa na nguvu ambazo ziko juu ya nguvu zingine zote, maandiko yanasema ya kwamba hata yeye akajisalimisha na akasema, nimetambua kuna nguvu ambazo ziko juu ya nguvu zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wapendwa, ambapo hatustahili kukaa chini ya ufalme na mamlaka ya dunia hii. Tunapaswa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiposa tukiingia kwa mji, kama kuna vitu ambavyo vinasumbua wapendwa, kama kuna vitu ambavyo vinasumbua watu wa Mungu, tunaweza kuwasaidia. Hawa watu hawajafurahia mpaka ile siku Philip aliingia kwa huo mji wao. Inasema ya kwamba kukawa na furaha tena kwa mji wa Samaria, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na nguvu aliingia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini ya kwamba kuna mtu ambaye ataingia mahali kwa sababu amepapasi kupokea ama kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna watu ambao wanatolewa kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kuna mtu ambaye wewe you are his or her destiny connector. Wewe ni wewe unamsaidia kuingia kwa hatima yake, na umekataa kupokea nguvu. Sasa utamsaidia na kitu gani? Ndio maana kuna watu wengi wameenda kwa makaburi bila kusaidika, kwa sababu Mungu huwa anaweka treasure yake kwa watu, anaweka kwetu sisi, na ile treasure tumebeba inasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tutamani kuwa na hizi nguvu. Kwa sababu ya muda sitaendelea, but the Holy Spirit teaches you the kingdom principles and the keys, and when you obey him, then you will have power and your prayers will be effective. Hallelujah. Ukisoma John chapter 14 verse 26, twende pale haraka. John 14 and verse 26 inasema, but the Helper, the Holy Spirit, who the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I say to you. Yaani ni nini hiki anakufunza? The kingdom principles. Ni nini hiki anakukumbusha? The kingdom principles. Bwana Yesu asifiwe. Anakukumbusha ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kukaa maisha safi, maisha ya kumpendeza Mungu, ni wakati wa kutoa sacrifice kwa Mungu, ni wakati wa kupractice, kusamehe na kupenda. Lakini tumekaa kanisani na tumekosa kusikiza Roho wa Mungu kwa sababu hata hayuko ndani yetu, na kwa sababu hayuko ndani yetu tumekosa kuapply the principles of the kingdom, na tukateseka sana tukiwa kwa wokovu. Nimekataa kuteseka nikiwa ndani ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Nitatembea nikiwa na Roho Mtakatifu na nitakubali anifunze kanuni za mbingu, na mahali ambapo nitasahau nitamwambia nikumbushe na nitende. Bwana Yesu asifiwe. Hautatenda kwa nguvu zako, it's by the grace of God.
Neema ndiyo itakupatia that ease, huo urahisi wa kutenda. Hallelujah. My last pillar, pray with authority. Omba kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, kuwa na authority ama kuomba na nguvu na mamlaka si kuomba ukirukaruka, eh? Ukipiga makofi, ukipiga duru. Na mimi I am not against all this, lakini kuna nguvu ndani yako, na kama kuna nguvu ndani yako utaweza ku exercise the authority that you have been given by God. Bwana Yesu asifiwe. Your authority in Christ is supposed to be exercised along with the power you carry. Without the power, there is no exercising the authority. James chapter 7, chapter 4 verse 7 inasema, submit to God and now resist the devil and he will flee from you. Unaposubmit kwa Mungu, kusubmit kwa Mungu ni kuhakikisha kwamba unamtii kabisa, na si kumtii kwa sababu ya amri, unamtii kutokana na upendo ambao unampenda nao. Bwana Yesu atukuzwe. Na unapofanya hivyo unapata you can exercise this authority. Nataka tuende Matthew chapter 28, na karibu kumalizia. Matthew 28, Matthew 28 verse 18. Matthew 28 verse 18 inasema, and Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you. And I am with you always, even to the end of the age. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawapatia mamlaka, akawaambia nimepewa mamlaka juu mbinguni na hapa duniani. Sasa haya mamlaka nawapatia hata nyinyi. Endeni kwa ulimwengu, kwa mataifa yote, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, na mkawahubirie Injili na mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na basi nitakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametuahidi wapendwa, ako pamoja nasi hata msimu huu wa korona, ako pamoja nasi. Haleluya. Mahali ambapo panahitajika exercising of authority, si ufanye hivyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna road blocks kwa barabara. Ukipata polisi hapo anainua tu mkono, kwa sababu ako na authority na ako na power. Hata kama uko na gari kubwa aje utasimama usikie anasema nini. Wapendwa, we have the power and authority. Na kama hauna power, Yesu akawaambia wanafunzi wake, muitishe Mungu na atawapatia. Bwana Yesu atukuzwe. Nimalize kwa kusema hivi, when you have power, you can exercise the authority. When you have power, you can exercise the authority. Do you have the power? Hallelujah. Because authority without power is powerless. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Ningependa umwambie Bwana akusaidie. Umesikia kuna nguzo ya kwanza. Mungu anataka udumishe ushirika wako na yeye. Anataka ukuwe na nguvu ndani yako, na anataka uexercise your authority. Na ukifanya mambo haya, maombi yako yatakuwa rahisi. Najua there are so many pillars of an effective prayer, but these are the basics. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Nimesikia neno lako, nimesikia ewe Mungu, Mungu uishiye milele. Nisaidie Bwana kudumisha ushirika wako. Nisaidie kudumisha ushirika Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nisaidie.
Nisaidie kudumisha ushirika, nikae karibu na wewe Bwana, niweze kukaa ndani yako, neno lako likae ndani yangu Bwana.
Tusaidie kudumisha ushirika wako. Almighty Father, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Baba yangu.
Mungu wangu na Baba yangu, nisaidie kudumisha the power that you have bestowed in me, O God.
Almighty Father, nisaidie.
Nisaidie kudumisha nguvu ambayo umeweka ndani yangu Bwana, na kama hakuna nguvu ndani yako, mwambie Bwana, nihurumie siku ya leo, wachilia nguvu zako juu yangu, wachilia nguvu zako ewe Bwana, kwa sababu maombi bila nguvu hayatawezekana, kwa sababu ndoa bila nguvu za Roho haitawezekana, kazi bila nguvu za Roho haitawezekana.
Almighty Father, achilia nguvu Mfalme, Almighty Father, thank you, Jesus,
Mwambie Bwana, nisaidie nikaweze kuguza nguvu zako, nikaweze kudumisha nguvu hizi Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya mamlaka ambayo umenipatia, mamlaka ambayo umetupatia kama wana wako, tusaidie kuyafanyisha kazi, tusaidie kuyafanyisha kazi. Mwambie Bwana akusaidie kuyafanyisha kazi. Usikubali kufinyiliwa mpendwa na mambo ambayo nataka tu uweze ku-exercise your authority. Mwambie Bwana mahali ambapo haungeweza ku-exercise your authority, akusaidie tena ukaweze ku-exercise in the name of Jesus Christ. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya neno kama hii ambalo umeleta kwetu, ambalo Bwana utazidi kuifuatilia kuhakikisha ya kwamba imefanya kazi katika mioyo yetu. Asante Bwana, asante Bwana. Tumalizie kwa maombi kwa pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetufunza ewe Bwana ya kwamba unataka maisha yetu ya maombi yaweze kutuzalia matunda. Tusaidie kuapply hizi nguzo ambazo Baba umetupatia, ya kwamba tutadumisha ushirika wetu na wewe, ya kwamba tutakubalisha Roho Mtakatifu akae ndani yetu, na ya kwamba Bwana tutaweza kufanyisha mamlaka yale umetupatia kazi, kwa sababu haya ni mapenzi yako. Saidia wote ambao wako mahali hapa Bwana waweze kufanyisha mamlaka yao kazi, na zaidi ya yote Bwana wakaweze kudumisha ushirika wao na wewe Bwana. Utukuzwe, uhimidiwe na upewe sifa, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Asanteni sana, tupate viti vyetu. Amen. Tupate viti vyetu, na sasa muda huu napenda tuingie kwa mifuko yetu tuweze kutoa sadaka zetu tukamtolee Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kuziombea hizo sadaka in the name of Jesus Christ. Our God and our Father, we thank you. We give you all the glory and all the praise. Thank you for this wonderful time that you've given us, O God. As we offer our sacrifices to you, O God, we pray that you may receive them in the name of Jesus Christ. And those who don't have other Father, we pray that you may provide for them, for the honor and glory of your mighty name. In Jesus' mighty name, Father, we do pray.
Amen.
Amen. Nakaribisha praise and worship team watupatie wimbo tunapomtolea Mungu sadaka, na kisha baadaye admin atakuja hapa aweze. Amen. Naona kuna signal amenipatia. Wacha. Hallelujah. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Katika wakati wa kutoa sadaka tunaombwa tubakie mahali tumeketi. Kuko na wale ambao watakuwa na mifuko watatembea, uweke sadaka yako. Kwa hivyo hakutakuwa na haja ya kuja hapa mbele isipokuwa wale wako karibu. Wale wengine tungojee mahali tuko. Asante.
Amen. Asante sana admin, sikuwa nimejua hilo. Mungu akubariki sana. Tumtolee Mungu sadaka. Welcome praise and worship team.